Akaja tena Simba Sports, unaona, akaja tena Simba Sports, amekaa na makocha zaidi ya 6 ambao mimi nawajua makocha. Kwa hiyo ana vitu vingi alivyodokoa, ana madini mengi na ana vyeti vile vile toshelezi. Kwa hiyo ifike wakati sasa hivi tukisamini kwanza chetu, tukiangalia hiki chetu kwanza kikoje, kikoje, kina nini kwanza. Kasoma na mpira anaujua na anaupenda na anauelewa. Hebu at least basi hata zile stahiki ambazo tunawapa wale wengine wa kigeni tumwachie tuangalie atazifanyia nini yeye na technical bench yake. Na nikiangalia tunaye pale meneja ujue Patrick Lemamu na Matola, ujue wale kwenye mpira wanauelewa. Kwa mimi ushauri wangu ndio, yani tusitumie nguvu kubwa sana kuleta hawa makocha kutoka wapi. Kwanza kwa kipindi hichi mpaka tunaelekea AFCON kuelekea wapi, tutulie kwanza na Veron tuangalie pana nini. Mechi ya Jumapili tutacheza na Lambalamba Azam. Na uhakika tukiwa na Selemani Matola lolote linawezekana na tutapiga mpira mkubwa mno. Na niliona kipindi cha kwanza wachezaji wetu walitumia nguvu kubwa sana, energy ilitumika sana. Kipindi cha pili baada ya kupata goli mbili zile kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mwalimu wetu Matola na technical bench kwa ujumla wakaamua bwana, tunakwenda pale kurelax. Tukipata goli la tatu itakuwa kama ni bonus. Lakini mechi tushaimaliza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na timu kwa kweli imecheza vizuri. Nimefurahi, nimeenjoy mno mzee wa pasi milioni. Pasi zangu zimerudi leo. Bro, na mpira umepiga mkubwa mno.
Sasa umesema kwamba wakati Matola anakuwa kocha msaidizi hamuoni Simba ikicheza vizuri, lakini akiwa head coach inacheza vizuri.
Nimeenjoy, nimefurahi.
Unahisi kuna figisu ambao kwenye benchi la ufundi wanafanyana wenyewe, kwa maana wachezaji wanafanya figisu kuhakikisha wanamkwamisha mwalimu, kwa sababu Simba ulionayo leo sio Simba ambao tuliona ya Dimitar Pantev.
Asidhani kama kuna kitu kama hicho. Isipokuwa mimi naona upepo tu uko kwake. Na inategemea wachezaji anakaa nao vipi. Sababu wachezaji ndio hawa. Yeye ndio anakaa nao hawa. Hujui mwalimu anapokaa na wachezaji jinsi anavyokuwa naye karibu, anavyoshauri hichi, wanaongea hichi, wanakwenda hivi. Kwa mfano naweza nikakupa mfano mmoja. Sipendi kumtaja jina. Kuna mwenyekiti wa timu moja, utakuta muda mwingi anapenda kukaa na wachezaji wake. Hata wewe nyumbani ukipenda kukaa muda mwingi na wanao, lolote likitokea unaweza ukaambiwa baba mtu fulani anakusema vibaya hivi na hivi na hivi. Sasa Selemani Matola na anaicho kitu cha kuwa karibu sana mno na wachezaji, na wengi anawajua mno na mpira vile kaucheza vizuri. Kwa hiyo sasa unapokuwa karibu na wachezaji naye anakuwa anasaidia. Na hili naye liwe hata kwa viongozi wetu pamoja na mwekezaji kwa ujumla. Wajitahidi muda mwingi nao kukaa karibu na wachezaji. Namkumbuka Ansipopu kipindi kile, mzee wa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya majabetu, alikuwa na tabia kama hii. Anamuita mchezaji mmoja baada ya mwingine. "Eh bwana, wewe vipi? Kwako kuko vipi?" "Oh bwana, mimi mzee, pamoja wananipa mshahara, lakini mimi kwangu leo bwana alizoflow." Anajua aishi na wewe. Hiyo ndio unavyotakiwa. Ni mchezaji ujitahidi mtu kukaa naye karibu. Ujue mchezaji hata kama mwalimu shuleni, muda mwingi unapokaa na mwanafunzi karibu, kuna mafanikio atapata huyo mwanafunzi. Lakini ukiwa kama una habari nao muda mwingi, huwezi jua kuna nini. Wengine wanaweza kuwa na mapungufu, bwana fulani kuna hivi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Tujitahidi. Kwa mfano kama sisi tumezizoesha familia zetu, tukirudi nyumbani lazima unarudi na kipaseli kidogo. Kwa watoto wakikuona, yani wanajua kabisa saizi baba yuko njiani. Yani wenyewe wanafurahi. Yani wewe unaporudi nyumbani nyumba nzima imefurahi. Kwa hiyo na hii tujitahidi, yani wajitahidi sasa wakubwa wetu huko mbele, wakubwa wetu wawe karibu sana na wachezaji. Watawaambia mengi sana. Hawa wana vitu vingi ambavyo watawaambia bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Waumuulize mchezaji mmoja baada ya mwingine. Bro, mimi na imani kabisa kwa timu tuliokuwa nayo na usajili tuliofanya sisi Simba Sports, Afrika Mashariki na Kati hakuna timu yote hata kupata sare. Hilo najiamini, yani hilo na uhakika kabisa. Kwanza na tena tayari mwakani tena tupo uje klabu bingwa. Hakuna si wa kutuzuia uje kwenye ligi yetu hapa. Mwakani klabu bingwa tena tunapanda tena European bro. Hilo ni jambo ambalo halina mjadala wala kubishana hilo. European mwakani tuko nao tena. Na mwaka huu
Lakini wanasema makundi robo finali msimu huu ngumu kimataifa.
ndio maana nasema tuendelee kwanza na Matola tuangalie, lakini na uhakika kabisa
Kwa hauna shaka na Matola hata kwenye michuano ya kimataifa.
sina wasiwasi naye. Mzoefu, ndio maana nikakwambia kakaa na makocha zaidi ya 6 na tumekwenda naye mpaka fainali shirikisho, na wote yani wote anawaelewa vizuri chini yake Selemani Matola. Yani kuna kitu Selemani Matola anacho chenye ubunifu mzuri. Kwa hiyo mimi ushauri wangu tunaomba tu viongozi wangu at least kidogo tukae kwanza na Matola.
Jumapili mna mechi.